Iqra FM.
Tayari humu niko na viongozi hapa kuweza kusikia moja baada ya mwingine, kuwajua majina yao pia, lakini sio wageni, waliowahi kuja pia siku za nyuma hapa. Sasa kuna wale ambao wasikilizaji kwa leo ndo mara ya kwanza pengine kuweza kuwasikia. Sasa wanahitaji zaidi na zaidi kuwafahamu majina, kujua ni nani huyu na nani huyu, ili kusudi kuweza hata akiwa anauliza swali pengine la hapa na pale inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufahamu iwezekanavyo. Sasa nianze na mkono wangu wa kulia hapa kuanza kuzungumza naye hapa. Habari za asubuhi, majukumu yanaendaje?
Salama kabisa. Alhamdulillah, ni kheri tu.
Za wiki mbili kama sikosei, wiki mbili zilizopita ulikuwa hapa pia tukizungumza mada mbalimbali ambazo tulikuwa tunajadili. Leo huko kivingine zaidi tunataka kufahamu majina kwa msikilizaji ambaye anayekusikiliza pengine ndo mara ya kwanza kukusikia hapa.
Naam, mimi kwa majina naitwa Abdulaziz Bangu. Ni mjumbe wa Umoja wa Waendesha Bajaji mkoa wa Mwanza, lakini pia ni balozi wa usalama barabarani vile vile mkoa wa Mwanza. Niko hapa Iqra FM kuwakilisha madereva bajaji wa mkoa wa Mwanza.
Okay, tumemsikia vizuri msikilizaji wa Radio Iqra FM, lakini mkono wangu wa kushoto hapa tunataka kufahamu kwanza majina yako na cheo chako ambacho uko nacho katika nafasi yako.
Asante. Kwa majina naitwa Mansuri Ahmada. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Waendesha Bajaji za Abiria kwa maana UWB mkoa wa Mwanza.
Okay, hao ni viongozi ambao tuko nao hapa msikilizaji, kuweza kuzungumza nao hapa kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kilitokea hivi karibuni.
Na
Sasa tuanze moja kwa moja kwanza kutaka kufahamu maafikiano yalikuwaje baada ya mgomo hapa na pale. Kwanza tunataka mtuweke wazi mgomo, maana tulikuwa tunasikia tu bajaji sisi wamekuaje, hai sisi zimekuaje. Hebu tuwekeni wazi kwamba chanzo kilikuwa ni nini mgomo huo na mwafaka ni upi ambao umeweza kuafikiana. Karibuni.
asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Mgomo ule kwanza tuseme kwa upande wetu bajaji sisi hatujawahi kugoma, na bajaji sisi hatuna mgomo. Waligoma wenzetu wa daladala. Waligoma kubwa sana wakishinikiza kuwa bajaji zinafanya kazi ya kwao, yaani kwamba bajaji zinafanya kazi kama daladala, hivyo kuna maeneo pia hawapati abiria.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa.
Okay, ndo sababu kubwa ambayo ilichagiza zaidi. Kwa hiyo hamkutaka kukaa na kujadiliana kabla ya mgomo.
Sisi kwa upande wetu tuseme, unajua hii ni taasisi ambayo inasimamia madereva bajaji kwa mkoa huu wa Mwanza, lakini pia naamini daladala na wenyewe wana taasisi yao, lakini sisi hatukupata taarifa kutoka kwao kuja kwetu.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Badala yake malalamiko yao waliyaelekeza moja kwa moja kwa serikali.
Okay.
Kwa hiyo wangefika kwetu, nafikiri tungeweza kukaa nao na tukajua tunaweza vipi namna ya kusolve changamoto hizo kwa maelewano vizuri, ili na wao waendelee kupata riziki na sisi tuendelee kupata riziki, lakini hawakuja.
Taridhiki. Okay. Hicho ndo chanzo ambacho kilikuwa, lakini pia inaonekana kama vile hawakutaka majadiliano zaidi, wakaamua kwenda hatua zinazofuata. Sasa twendeni kwenye mwafaka. Mwafaka ni upi ambao mlifikia? Maanake ilichukua kidogo time, watu walihangaika sana ile siku yenyewe. Mwafaka ulikuwaje na mlikutana nani na nani na mkafikiana vipi?
Nashukuru sana. Kwanza nirekebishe kidogo hapo. Ile siku waliogoma, shida haikuwa kubwa kihivyo. Nafikiri hata wewe mwenyewe unauliona. Shida haikuwa kubwa sana.
Shida ilikuja kwenye issue ya nauli, kwa sababu nyewe si mlibadilisha nauli siku hiyo hiyo,
Sasa
kwamba leo hii unatoka hapa mjini unaenda Mabatini, mtu anakuambia buku,
anakwambia buku.
wakati tofauti na awali namna jinsi ilivyo.
Nafikiri iliongezeka sana labda 300 kwa sababu sisi bajaji sasa hivi ruti zetu ni 700. Baadhi ya maeneo Inawezekana ni 500, lakini kulingana na umbali kidogo jinsi ulivyo. Lakini wananchi wetu pia mimi naamini hiyo siku wapo ambao walipenda sana usafiri wa bajaji.
Mm.
Unajua usafiri wa bajaji hauna karaha sana na unaweza kufika kwa wakati, lakini pili, bajaji ni wasafi kama unavyowaona, sawa?
Mm. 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 Mm.
Na abiria wetu naamini wanaweza kuwa wanaliona hilo.
Mm.
Na hakuna mbanano mkubwa sana mpaka kufikia wakati wa kuwa na harufu mbaya na nini, watu wanajisikia vibaya kwenye swala bajaji. Kama tunavyosema, slogan yetu ni full kiyoyozi.
Mm. Okay.
Umeelewa? Kinakuwepo. Sasa nikija kwenye hicho ulichouliza kuwa mwafaka upi na umefikia wapi, naomba niseme pia kwa sababu ili swala daladala wao malalamiko waliyapeleka serikali na serikali inayafanyia kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kutoa majibu ya serikali kwamba wamefikia wapi, na manake sisi wenyewe pia tunasubiria maelekezo ya serikali.
Okay. Okay. Kwa serikali. Lakini kwa papo kwa papo wakati mnakutana ni waliambiwa nini?
Kwamba
Yaani papo kwa papo. Yaani si mmeenda wamegoma. Baadaye sasa kuna maelezo lazima yalifuata. Baadaye ndo yaliyowarudisha barabarani. Hayo maelezo ndo tunaiyahitaji kuweza kujua kwamba ni walimbizana vipi, manake pale sikia kwamba mkuu wa mkoa alikuwepo, lakini pia watu wa LATRA walikuwepo, salama barabarani walikuwepo, na nyie pia viongozi wa hizi ngazi hizi.
Okay. Okay. Sasa katika hilo, kama unajua serikali yetu pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wa mikoa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza ni wasikivu.
Mm. Mm.
Wanapenda kuwasikiliza wananchi kila mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unavyopeleka malalamiko pia uliona kitu ambacho serikali walifanya.
Mm.
Kwanza nikueleze tu, hata ule mgomo walifanya ni makusudi tu ya wao binafsi, kwa sababu kabla ya ule mgomo walipeleka malalamiko awali, sawa, kabla ya tarehe ambayo wamepanga kugoma.
Okay.
Lakini naamini kabla ya hapo pia serikali ilituita wote, tukakaa, tukazungumza na wakawaahidi kuwa watatatua changamoto zao ambazo wamezielekeza katika malalamiko yao.
Mm. Okay.
Unanielewa vizuri? Sasa siku ambao wanapanga kufanyia malalamiko yale ndio siku ambao na wao wakaenda tena kugoma.
Mm. Mm. Wakagoma.
Kwa hiyo pia hapo na penyewe walienda tofauti kidogo. Ila naamini inawezekana wameshaikana sawa ikawa sawa. Kwa hiyo tukaingia zaidi kwenye swala zima la kufanya ile kazi, na kama ulivyosema viongozi wote wa serikali tulikuwa nao wote, taasisi ya daladala, bajaji, mipango miji, LATRA, TANROADS, TARURA, yani watu wote mpaka usalama barabarani.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kamati ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizi kwa upande wetu na kwa upande wao, kitu gani kinamisi, kitu gani kiongezeke kiweze kufanyika.
Mm.
Na ninaamini kamati ile iliyoundwa imefanya kazi vizuri sana na hatimaye kupeleka majibu kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa pia atatoa maelekezo yake pale ambapo ataona ni kitu gani cha kuweza kufanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kilichowapeleka pia waingie barabarani.
Mm.
Alafu kwanza nikueleze pia kwa sheria za LATRA daladala pia hawapaswi kugoma.
Mm. Hapaswi kugoma.
Umenielewa?
Mhm.
Yaani kwa sheria za LATRA na hawakupaswa kufanya vile.
Mm.
Lakini kama nilivyokueleza serikali yetu ni sikivu. Kwa hiyo baada ya kugoma ikasikiliza zaidi, nataka kutatua changamoto, haitaki kuongeza changamoto kwamba kwa sababu mmegoma aidha tuwafungie leseni tufanye nini.
Changamoto. Changamoto. Mm.
Hapana, serikali yetu ni sikivu. Baada ya kuwa wamegoma wakasikiliza, na mwisho wa siku wakawaelekeza basi nendeni mkafanye kazi, alafu wakati malalamiko yenu tunaendelea kuyafanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi, iliyotakiwa pia wafanye hivyo, kwa sababu serikali unayoiamini inapokuambia itatatua changamoto unatakiwa usikilize na then uendelee na kazi, na serikali yenyewe itatue changamoto ambazo umepeleka kwa ajili ya kutatuliwa.
Kazi. Okay, kwa ajili ya kutatuliwa zaidi na zaidi. Pengine kuna inasemekana kama vile mnavamia vamia ruti sana. Bajaji iko vipi kiongozi hapo?
Sio kwamba tunavamia ruti kinamna hiyo.
Mm.
Bajaji unajua ni usafiri kama ulivyo usafiri mwingine, kama ulivyo daladala na pikipiki.
Mm. Mm.
Pale kwenye fursa na uhitaji, basi ndipo yenyewe inapotakiwa kwenda kutoa huduma.
Mm.
Kwa hiyo swala la kuvamia ruti sioni kama liko limekaa vizuri kwa upande wa bajaji, kwa sababu wao wanaangalia pale ambapo kwenye uhitaji, na kiuhalisia kwa mkoa wetu wa Mwanza bado una changamoto ya usafiri.
Mm. Mm.
Na changamoto ya usafiri sana, haswa nyakati zenye uhitaji za asubuhi na jioni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mazingira ya Kati hizo lazima bajaji zionekane na lazima utaona pia usafiri kama wa daladala unakuwa ni changamoto kwa sababu zinajaa sana, na kuna watu wengine hawapendi kujibanabana kwenye daladala, kusimama na nini. Mtu ana matatizo yake binafsi, huwezi kujua, hawezi kusimama kwenye daladala, kwa hiyo inabidi aende akae.
Okay. Na hii ya kusemekana kwamba nyie sehemu yoyote mnasimama, hata sehemu ambapo hamruhusiwi kusimama, inaonekana kama vile hawazingatii sheria. Nyie mnazungumza nao kwenye vipi kwenye hilo? Unakuta hapo unatoka hapa pengine nye unatoka wapi Kemondo hapa unaenda hadi Nata, hapo kufika Nata pale nakuta amesimama kama mara nne hivi. Pengine inasemekana kama vile hawafuati sheria. Mnazungumza nao vipi ili kuhakikisha kwamba kwenye sheria hizo wanazifuata sometime?
Unajua iko hivi, kwa bajaji haina vituo vya kusimama, yaani kwamba ataenda asimame kituo fulani na fulani na fulani.
Mm. Mm. Mm.
Bajaji anafuata vile sheria inavyomtaka kwamba simama sehemu iliyo salama, ndivyo sheria inavyosema.
Mm.
Kwa hiyo ana sehemu ya kuanzia safari yake, lakini hana sehemu ya kuishia. Kwa hiyo kinachotokea anapofika kituo fulani kwamba kuna mtu anahitaji kumshusha au ameitwa na abiria anahitaji kumbeba, basi atasimama atamchukua.
Okay. Mm. Okay.
Lakini kwa kusema kwamba anasimama kimakosa sehemu ambazo sio salama, hayo ni mapungufu kama yalivyo mapungufu ya madereva wengine.
Mm.
Kwa sababu hata hawa wa daladala kuna sehemu yani akipigwa mkono tu na abiria hapo hapo kashauma breki.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hata bodaboda ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo yani ni wavunjifu wa sheria wanakuwa kama wavunjifu sheria wengine.
Okay. Walikuwa wavunjifu wa sheria. Hivi wana ruti ndefu wale. Mfano unatoka town hapa unaenda labda Buzuruga moja kwa moja, au mnawapa ruti fupi fupi, anatoka Igoma hadi Buzuruga, Buzuruga bajaji zingine ziko pale kwenda sehemu nyingine.
Yaani unajua kisheria bajaji ni usafiri wa kukodi.
Mm.
Kisheria kabisa ya LATRA.
Mm, mm, mm.
Bajaji ni usafiri wa kukodi.
Au kukodi, yeah.
Kwa hiyo unapokuja ukaniambia kwamba naenda Buzuruga na labda uko wewe na familia yako mmetosha kwenye bajaji nzima.
Mm. Mm.
Yeye akinyoosha kwamba anaenda Buzuruga ni anaenda Buzuruga. Kama ukisema anaenda Kisesa ni anaenda Kisesa.
Mm. Ana Kisesa.
Lakini kinachotokea ni kwamba kutokana na hali ya changamoto ya usafiri na watu ya kiuchumi ya kila Mtanzania, tunajua kwamba sio wote wanaweza kuafford kukodi bajaji kwa sababu atalipa gharama ya abiria wote hata akiwa mmoja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio ile inakuja swala la kwamba anaenda kwa mfumo wa kuchangisha nauli kwa abiria ya tofauti ambao wanaenda mwelekeo mmoja.
Ah, okay. Mm. Moja.
Ndicho kinachotokea.
Okay, sawa. Naamini kwamba msikilizaji tumeelewa vizuri, kaeleza vizuri, kafafanua vizuri sana kwenye hilo, kwa sababu mtu anakuambia da, mbona wanasimama simama sana kulikoni? Lakini kumbe iko hivyo msikilizaji. Sasa tumekuuliza naye msikilizaji kwamba hivi ni kitu gani ambacho kinakuvutia hasa kwenye issue nzima ya usafiri wa bajaji kwako wewe? Hebu tuambie kitu gani kinakuvutia zaidi? Maana kuongezeka kwa bajaji pengine kuna kitu ambacho kinakuvutia msikilizaji, ndo kinafanya pengine kufanya kuwa vile. Bana mimi pengine bana kinanivutia kwa hiki na hiki. Hebu tushare maoni kwa dakika hizi 8 tuone mnasemaje. Tunapokea simu kama 5 hivi na kuja kupokea na kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa. Tupigie kupitia nambari 0758 54 13 33. Tuambie bana mada yetu hiyo kwamba je, ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye usafiri wa bajaji? Maana kulitokea mgongano hapa na pale, waendesha Hiace wakilalamika kwao, lakini pia mgongano ambao pia hadi umesuluhishwa kwa hivi sasa na mkuu wa mkoa. Naamini kwamba tusubiri bajaji wataambiwa nini pia kwa upande wao kwenye issue kila ambacho alikuwa anashinikiza waendesha Hiace. Tupigie kupitia nambari 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Naona meseji zenu ziko nyingi sana hapa, nyingi sana sana sana. Ngoja nipokee mdau hapa, anasemaje kwenye line hilo? Sawa, kwenye line hilo.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Faisal kutoka Masaka.
Nyasaka. Karibu sana.
Asante. Mimi naona bajaji, ukipanda bajaji
Mm.
cha kwanza nafika kwa wakati,
Mm.
hawezi kusimama simama sijui nini. Cha pili, kwanza bajaji wanakuwa wasafi,
Mm.
gari inanuka, yaani inatoatoa maarufu ya ajabu ajabu.
Okay, kwa hiyo bajaji ni haraka kuliko Hiace, sio?
Ndio.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Sawa sawa. Ndugu yangu hapa naamini kasikika vizuri zaidi. Lakini wengine hapa tupigie simu yako hapa msikilizaji.
Simu ya kwanza hizo. Simu ya kwanza hiyo. Bado simu kama takriban 4 hapa tuweze kuona wadau mnasemaje hapa kwenye hili. Ujumbe mfupi hapa nauona jamani, jumbe zenu naziona vizuri sana. Anasema ndio kwa sababu inawapa uzoefu wa sawa, hii sio yangu kwa muda huu. Fanye hivi. Anasema kinachovutia kwenye bajaji ni usafiri wa haraka, anasema hivyo. Hajasema anaitwa nani. Anasema je, siku hiyo wanafunzi walifanyaje? Sawa. Anasema asalamu alaikum, mjambo hapo studio. Mimi kwa upande wangu napenda sana bajaji maana hazina sana jamu, maana unaweza kupanda Hiace Konda anakwambia kuna city, ukishaingia tu unakuta mbanano, si wananchi hii. Kwa hiyo waache, maana mgawa riziki ni Mungu peke yake. Anaitwa Mama Muniri kutoka pande za Nera, Mama Muniri kutoka pande za Nera. Lakini mwingine anasema anaitwa Juma Kilimia, Ibanda, Mwanza. Bajaji ina usafiri wa haraka sana jiji, liwapangie taratibu tu kati yao na daladala. Bajaji kwanza wana vituo vyao, ila wazingatie tu sheria na taratibu ili wapate riziki yao. Mwingine anasema asalamu alaikum. Kuna simu hapa kwenye line. Hello.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Unaongea nani kutoka wapi?
Unaongea Shabani Ramadhani, napiga simu toka Bugarika, mtaa Zamani.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, nimewasikiliza viongozi hao vizuri, wameeleza kiufasaha sana.
Aha.
Kuna kitu kimoja chini ya jua, mwanadamu yoyote hupewa riziki na Mwenyezi Mungu. Sasa kama bajaji wataondoka mjini, wao wakafanya kazi wapi? Kwa sababu haisi wao au ndio boda haisi wenyewe wanakula, wanapata abiria pale Mungu anapo kama wapangia. Alafu pili, hawa watu wa bajaji kwa asilimia kubwa tuseme kama 98% bila kuwapendelea ni wasafi. Kuna wakati mnaingia kwenye haisi, yani ukiinua mguu mwenzako akikanyaga huna pa kukanyaga. Unaona. Alafu kitu kingine, mimi tu kiubinadamu na sisi sote bodaboda, bajaji, baiskeli, kwenda kwa miguu wote ni usafiri, isipokuwa mtu anapanda kile anachokiona kinamsaidia kufika anapokwenda. Na kama watasema watoe hawa, watakwenda kufanyia kazi wapi na watakula wapi? Wana familia, wana watoto, wana kodi na mambo mengine.
Okay.
Serikali tu nafikiri itakapolijadili swala kama ulivyosema, lijadili kwa busara, ila na wao waendelee kuwepo, kila mmoja akiangusha atakula kwa kamba yake.
Okay.
Mimi
Okay, asante sana ndugu yangu.
haya maoni yangu ni hayo. Serikali iangalie kwa busara, isije kawatoa, maana wanatusaidia sana usafiri wa haraka haraka au bajaji. Asante na Mungu awabariki, alijadili kwa wema.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Sawa, ndugu yangu huyo ametoa maoni yake hapa. Piga simu yako hapa, bado na nafasi hapa msikilizaji. Anasema asalamu alaikum, mjambo hapo studio, nimeshasoma ujumbe wako. Da, piga tena ndugu yangu hapa. Naona hapa simu imekatika ghafla. Tupigie ndugu yetu hapa. Anasema asalamu alaikum, kwa majina anaitwa Nasibu. Usafiri wa bajaji ni wa haraka kwanza. Ngoja tumpokee huyu mdau kwenye line hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, tunaongea nani kutoka wapi?
Unaongea na Stamili kutoka Maina Obama.
Mahina, karibu sana.
Mimi kwa kweli naonelea waendesha bajaji waingie tu barabarani waendeshe, kwa vile hawa haisi wana tabia mbaya kwanza. Yaani ukishataka kuingia kwenye haisi watakubembeleza vizuri, ukishaingia tu matusi, hawaangalii mkubwa wala mdogo. Alafu sasa mbanano na songamano, kumwambia kwamba hapa nimebanana, matusi. Kwa hiyo wangewacha wa bajaji wakaendelea, riziki inapangwa wenyewe wanavyopata riziki huko wenyewe, kama shilingi 200 na wenyewe hao wanapata 200, na uendaji ni fasaha kabisa, kwa sababu una haraka zako, labda unakimbia unaenda hospitalini, unaenda mjini ukachukue kitu mara moja, bajaji na kufikisha kwa wakati.
Okay.
Kushukuru sana.
Asante.
Okay, ni namna hiyo, mdau huyo. Tupokee simu ya nyingine hapa kwenye line hilo.
Halo.
Tunaongea nani kutoka wapi ndugu yetu?
Unaongea na Ali Sita, niko katikati ya jiji la Mwanza, mtaa wa Rufiji hapa Mwanza.
Ali Sita Rufiji Mwanza, karibu.
Asante sana. Unajua wanadamu huwa tunasema ukipata chungu kipya usitupe cha zamani.
Kwamba rudia, kwamba
Ukipata chungu kipya usitupe cha zamani.
okay.
Unajua IC wanatusaidia sana kama sisi wazazi. Watoto asubuhi kwenda shule, mtoto anatoa shilingi 200 anapelekwa shule. Bajaji itampakia mtoto wa shule shilingi ngapi? Kwa hiyo tusiongelee tu swala la kwamba wanatusaidia usafiri wa haraka haraka, tuangalie na watoto wetu. IC wanatusaidiaje? Kwa hiyo bwana, mimi maoni yangu ni kwamba haisi kusema kweli zinatusaidia hapa mjini. Mambo ya usafi ni vitu vya kujirekebisha. Tuliongelee tu kwamba jamani, haisi makonda wawe wasafi, lakini sio tuwalaumu sana, kwa sababu kuna wengine sisi tunavaa tai lakini hata nyumbani sio wasafi.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Asante sana bwana. Naitwa Ali Sita, niko mtaa wa Rufiji hapa katikati ya jiji la Mwanza.
Rufiji hapo, sawa sawa.
Asante bwana.
Okay. Ni namna hiyo jamani, simu ziko nyingi hapa, tunaweza kufika saa 7 tunapokea simu na meseji ziko nyingi sana. Meseji 100 na kitu huko. Sasa kwa muda wetu hapa unatukimbiza sana. Jamani, turudi hapa studio. Tumesikia maoni ya wadau, maoni yao wametoa na wamesapotiwa sana watu wa bajaji kwamba wale wanatuwaisha, hawatubananishi kama hawa wengine. Na pengine nyie maoni yenu ni yapi kwa wasikilizaji kwa hiki ambacho wamekizungumza? Pengine mnaweza mkawa na maoni yenu kwa sababu kila mtu amezungumza kwa upande wake. Mwingine anasema hivi kwenye bajaji, wanasema hivi. Hebu tujaribu kupata maoni yenu kwenu.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi lengo letu bajaji kwanza ni wasikilizaji wote watambue na waelewe. Hatuna mpango wala eti nia yetu tunahitaji daladala ziondoke mjini. Hapana. Daladala ziwepo, bajaji iwepo, pikipiki iwepo, taksi iwepo. Manake yule mlaji ndo atachagua na kula nini. Sawa?
Okay.
Atachagua na kula nini kwa wakati gani. Hiyo ndio shida yetu.
Okay.
Kama unavyosikia watu wana maoni mbalimbali. Kuna mtu anawahi wakati fulani, si ndio? Akaamua kuwahi au usafiri utamwaisha. Anaenda wapi? Akaamua kwenda, usafiri utamfikisha pale anapoenda. Kwa sisi wenyewe pia maombi yetu ambao mpaka tuendelea kuomba kwa serikali na wananchi pia wanatusaidia wengine kuomba, na kwa sababu pia tunawahudumia na tunaamini serikali yetu ni sikivu sana, wataliangalia kwamba sisi shida yetu sio daladala ziondoke, tutoe huduma kwa pamoja, kwamba mtu atachagua anatumia usafiri gani.
Yeah.
Hiyo ndio shida kubwa kwetu sisi bajaji.
Okay, tumalizie kwako, pengine maoni gani kwa wadau kwamba una maoni yapi maana mara baada ya wadau hawa kutoa maoni yao, kila mtu alivyoeleza kwa nafasi yake?
Kwanza tunashukuru kwa maoni yao, na kile ambacho wametupongeza, lakini pia nilitamani sana nisikie wakisema kero za bajaji. Yani kama jamaa alivyosema kwamba bajaji hawabebi wanafunzi, hiyo ni changamoto tunaichukua ni changamoto na tunaangalia ni namna gani tunaweza kuweka mfumo mzuri wa kuweza kubeba wanafunzi.
Yeah. Ya kuweza kuisolve.
Sasa mimi maoni yangu kwa wananchi, watumiaji wote wa usafiri wa barabarani, kwanza ni mapendekezo yao kuweza kutumia usafiri unaowapendeza wao, kwa sababu swala la kipato, swala la namna gani unafika sehemu gani ni swala ambalo la mtumiaji mwenyewe ndio anachagua.
Okay.
Cha umuhimu kuangalia ni kufuata tu sheria, kanuni na taratibu za barabarani, kwa sababu kiuhalisia hata hiyo daladala Isingekuwa imewekewa utaratibu haifiki salama. Hata hiyo bajaji isingekuwa imewekewa utaratibu haifiki salama.
Yeah. Isingefika salama.
Vile vile na pikipiki. Kwa hiyo ni ishu ya kuangalia tu usalama na pale wepesi wako kuweza kufika sehemu kwa njia nyepesi zaidi ya kiuchumi pia. Hiyo ndio ushauri wangu mkubwa.
Okay. Okay, ni namna hiyo. Pengine kuna kumalizia kwako.
Na nashukuru. Mimi nachopenda kusema kupitia redio hii Iqra FM, na naelekeza madereva wetu wawe makini na wafate sheria za usalama barabarani.
Barabara.
Wananchi wanapenda huduma hii na wanapenda usafiri huu, lakini cha nyongeza zaidi pia abiria wetu wajitahidi pale wanapopanda bajaji, sawa, tuna namba za ubavuni, sawa.
Yes.
Kuna abiria wengi wamesahau mizigo yao, hajajua kasahau wapi, lakini ahakikishe pia akapandia wapi, na kuna namba za ubavuni.
Yeah. Okay.
Lakini kuna maboresho makubwa ambayo tunaenda kuyafanya zaidi, ambapo mtu anaweza akapoteza kitu chochote, hata kama ikawa ni fedha, akatambua ni bajaji fulani.
Okay.
Kuna maboresho tunafanya suni, atakuwa amekamilika. Wananchi tunayapenda sana kuwahudumia na tutafata utaratibu na sheria ili kusudi tuweze kuwa salama zaidi.
Iqra FM.